Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Mara nyingi tunakutana hapa hapa kupiga zile story ambazo zimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama ulikuwa ufahamu bwana, leo tumeweza kudondoka Mtwara kuhusiana na issue nzima ambayo inamhusu Konde Boy Harmonize ambaye leo hii anazaliwa, anatimiza miaka kadhaa. Ameweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 3 1994. Na issue kubwa ambayo imekuwa ikitrend sana ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye tunajua kwamba kulikuwa kuna issue ambazo zinaongelewa kuhusiana na Harmonize kuondoka Wasafi, na issue ambayo ilikuwa inasemekana ni kwamba Diamond Platnumz kwa sasa amekuwa akimtenga sana Harmonize. Diamond Platnumz ameweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram na ni moja kati ya watu ambao ameweza kumuwishi Harmonize. Zawadi yake kubwa ni kuweza kumpa nguvu na kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Moja kati ya kitu ambacho mashabiki wameweza kufurahia sana kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kuweza kumuisha Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini Harmonize akiwa Mtwara ameweza kuzungumzia mambo mengi sana ambayo yamemfanya yeye aweze kwenda kusherehekea huko sikukuu yake ya kuzaliwa na mwanadada Sala ambaye tunafahamu ni mpenzi wake. Na moja kati ya swali ambalo Harmonize ameweza kujibu ni kuhusiana na yeye kukutana na yule mpenzi wake ambaye alikuwa ni wa kitambo hiyo kipindi hajakuwa Harmonize, na vitu ambavyo ameweza kuvisema kwamba kwa sasa kwao Mtwara wanawake wote anaona kama dada zake na anawaheshimu sana. Moja kati ya statement ambayo ameweza kuisema na ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kufurahisha sana mashabiki zake. Pia Harmonize ameweza kusema kwamba yeye alikuwa ni mcheza kamari kubuhu, alikuwa anacheza sana kamari wakati yuko Mtwara. Vitu kama hivyo ulikuwa uvifahamu au sio? Alikuwa anacheza sana kamari na vitu ambavyo mama yake alikuwa hapendi. Na Harmonize amesema alikulia kwa baba yake, na kitu ambacho amekuja kugundua baadaye ni baada ya kukua na kuweza kuelekea kwa mama yake. Na vitu ambavyo vingine ameweza kuvitaja ni kwamba anatamani siku moja aweze kuishi kijijini kwa sababu kuna peace na hakuna vita, kitu ambacho kinamfanya yeye apende zaidi kuishi kijijini. Ni ukweli Harmonize amekuwa mmoja kati ya watu ambao maisha yake kwa sasa yamekuwa tofauti sana na vile ambavyo tumekuwa tukimzoea Harmonize yule wa zamani. Harmonize amechange sana, amekuwa tofauti sana kiukweli kipindi chote hichi ambacho maisha yake kwa sasa yamebadilika, na ni moja kati ya kitu ambacho kinamtofautisha na wasanii wengine. Tunaweza tukasema happy birthday to you Harmonize Konde Boy. Na wewe pia unaweza ukamuishi Harmonize kwenye segment ya comment ili kuweza kumpa nguvu zaidi ya kuzaliwa na kuendelea na maisha, asikate tamaa, au sio? Ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania. As a Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter, mimi najua wago unanipata kokote. YouTube Planta Media. Usisahau kusubscribe, comment na kushare ili kuwa wa kwanza kupata update zote ambazo sisi tunakuletea.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.